Swali letu leo linatoka kwa jamaa mmoja ambaye yuko Tanzania na anasema kuwa mke wake yuko mjamzito, viwango vyake vya damu alipima juzi vilikuwa viko chini 6.9, ambayo kwa Kiingereza tunaita anemia. Kwa hivyo anauliza kuwa ikiwa mke wake atakula vyakula vya kuongeza damu, kufikia wakati anajifungua atahitaji kuongezea damu nyingine. Naamini kuwa kuna madawa utakuwa umepewa ama atakuwa amepewa ya kuweza kusaidia kuongeza damu. Msisitizie aweze kumeza yale madawa, kwa kuwa yale madawa mara nyingi huwa anasaidia sana sana katika kuongeza damu. Kuhusiana na vyakula, ni vizuri umsisitizie akale vyakula sana sana mboga za majani, mboga za majani na matunda kama vile machungwa, kwa vile matunda yako na ile folic acid, mboga za majani ziko na iron. Folic acid inasaidia katika ile absorption ya yale madini ya chuma. Kwa hivyo ajitahidi sana kula hivi vyakula katika muda huu uliobaki, mwezi wa nane, mwezi wa tisa wa ujauzito. Kuna uwezekano kuwa viwango vya damu vitaweza kuongezeka, japo labda pengine havitafika katika ile level inahitajika, lakini vitaweza kuongezeka na kufikia wakati huo ataweza kujifungua salama. Kitu kimoja ambacho nitakusihi, ikiwa itafika mwezi wa tisa na viwango vya damu vio bado viko chini, jaribuni kutafuta mtu ambaye ana damu ambayo iko sawia na yake na aweze kuwa on standby. Ikiwa atahitajika kutoa damu hospitalini, itakuwa rahisi sana, kwa sababu mara nyingi hospitali nyingi huwa hazina damu na pia damu za watu ni tofauti. Kwa hivyo waweza pata mtu yuko na rhesus O negative ambao wakati mwingine inakuwa vigumu sana kupata. Kwa hivyo jaribuni kutafuta mtu ambaye anaweza kuwa on standby ili akaweza kusaidia kutokana na hilo. Ikiwa ungependa kutizama video nyingine kama hizi, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like na tupatane katika video zitakazofuata.